Hizi shida zimefanya watu wapotee sana. Katika mwili wa mwanadamu yoyote ama katika mwili wa mtu yoyote huwa kuna milango saba, na hii milango saba ina uwezo wa kupokea na kutoa. Sasa Mungu akaniambia, mwanangu, mwanangu. Nikamwambia yes baba. Akaniambia unajua kila mtu katika dunia hii yuko na milango saba. Nikashangaa, nikasema Mungu nini wasema? Akaniambia ulipo mahali hapo uko na milango saba, na hii milango saba ambayo unayo ina uwezo wa kupokea na ina uwezo wa kutoa. Nikabaki na shangaa, nikasema Mungu, Mungu, basi naomba unioneshe, naomba unifundishe. Nikanyenyekea. Akasema sasa mwanangu, wacha nikwambie. Mlango wa kwanza tunaona mtoto anapozaliwa katika utosi wake mali hapa huwa panakuwa pana spring, pana dunda. Ndio mlango wa kwanza wa mtu kupokea, ndio mlango wa kwanza wa mtu kutoa. Sasa kuna somebody mmoja atasema, mtumishi apostle, nini unazungumza? Twende katika maandiko. Unaposoma ile Matendo ya Mitume 8:17 inaniambia kwamba ndipo wakawekewa mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Inamaanisha walipokaa waliwekewa mikono juu yao na wao wakapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu mlango huu ulitumia kuingiza Roho Mtakatifu. Na katika mikono yetu tunaona namna hii hapa, nao ni mlango mkubwa sana. Kwa hiyo walipowekewa mikono nao wakapokea Roho Mtakatifu. Ninakupa mfano mdogo sana. Ndio maana mahali hapa kichwani, mtu ambaye haumpendi ama mtu yoyote tu yule haujamlizia katika moyo wako, akikushika kichwa chako namna hii, unakuta umetokewa kuchukia sana, yaani unatokea kuudhika sana. Unaona huyu jamaa vipi, mbona ananishikashika kichwa changu? Lakini yule mtu ambaye umempenda ndani ya moyo wako akikushika kichwa chako unasikia vizuri sana. Ila kuna somebody mwingine yoyote ambaye akashika kichwa chako unasikia kughadhabika sana. Kwa nini? Nafsi yako haijawahi lala hata siku moja. Kwa hiyo haiko tayari kupokea nguvu ya huyu mtu mwingine binafsi, bali inataka kupokea nguvu ya mtu ambaye wewe unampenda, umemlizia kutoka moyoni. Yoyote uliyomlizia kutoka moyoni, akiweka mkono wako juu, hata kama ana kitu kibaya, nafsi yako inapoa. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zinapotokea. Sijui napata kueleweka, mwana wa Mungu. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakichanganya watumishi. Leo yuko kwa mtumishi Kadigwa, kesho yuko kwa mtumishi Mordekai, kesho kutwa yuko kwa mtumishi Rabuda, kesho kutwa yuko kwa mtumishi nani. Wote yuko anatembea anawekewa mikono, na ajui akiwekewa mkono na huyu kuna nini ndani yake. Yeye hilo elewaki, yeye anachowaza shida zimemchanganya, anaona hakuna sehemu ya kwenda, mimi ni kuwekewa mikono ndipo ambapo nitaenda kubarikiwa. Nataka nikwambie, una uwezo wa kubarikiwa na una uwezo wa kulaaniwa. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Kile kitu ambacho kiko ndani yako, ukakutana watu wanaitwa wavuta vuta, wakiweka mikono yao juu, wakiomba mambo yao, watavuta kilichomo ndani yako wakakichukua. Ndio maana kuna watu wengine ulikuwaga unaona maono sana, ulikuwaga kila unachokiona ukiota katika ndoto kinakuja kutimilika kweli, lakini toka umewekewa mikono na watu fulani mpaka leo hicho kitu kikafaga pale pale, kwa sababu sio kila mtu atakaye kuwekea mkono kichwani pako yuko na upako. Kuna wengine wanakuwekea mikononi juu yako, wanachukua kilichomo ndani yako. Ndio maana kuna kipindi mamangu alikuwa ananiambia, mimi sio kila mtu atanisuka nywele, sipendi watu wanishikeshike kichwa changu. Sikijuaga na maana gani. Alikuwaga na fundi wake mmoja tu, sijui unanielewa. Na yule fundi alipotokeaga kupotea hakukubaliki kwenda kuwekewa mikono sehemu nyingine. Kumbe kuna siri sana katika kichwa chako. Kuna siri ya ajabu sana katika hapa kichwa chako kwenye utosi wako. Sasa wewe unakurupuka, kila mtu unataka kuwekea mkono. Shida zisikuchanganye. Ndio maana hayupo mtu mwenye baba wawili. Kuna mmoja atakasirika, nakwambia kweli, hayuko mtu mwenye baba wawili, yuko mtu mwenye baba mmoja. Yule mtumishi ambaye umemridhia ndani ya moyo wako, ama yule mtu ambaye umemridhia ndani ya moyo wako, huyo ndo akuwekea mikono. Nenda kwa mamako mzazi, mwambie mama, nishike kichwa changu. Mamako akiwa anakushika kichwa chako namna hii, unakuta unasikia usingizi, unalala, kwa sababu ndiye anajua ulikotokea. Hata akiweka mkono wake juu yako, kunakuwa kuna baraka fulani unapokea pasipo kujua. Hata mamako akikushikia mkono namna hii, akianza kunena, kuna uwezekano wa haraka kupokea. Umezaa mtoto, watu wanakuja nyumbani kwako, wanaanza kukashikashika na nywele nzuri, na wewe ulivyo mjinga mjinga, unaweza kusema ni kweli tu, anachukua kilichopo ndani ya mtoto wako, wewe uelewi. Sijui unanielewa nini nazungumza. Katika Kichwa chako ninakwambia uko mlango wa kupokea na uko mlango wa kutoa, ni ule ule, unautumia vipi? Ndio maana usiishie hapo hapo. Wanaojua kutembea katika ulimwengu wa giza, ndio maana wanatumwa, wanasema katafute unywele wake, ukiupata unywele wake tumempata, kwa sababu wanajua pale ndipo palipo na mlango wa wewe kukuharibu, pale ndipo palipo na mlango wa wewe kukutengeneza. Sasa jiulize, nywele haina damu, lakini mtu akinyofua akienda kupima DNA anakuta yes. Sijui umejiuliza ama upo tu umekaa, my dear. Upo uwezo mkubwa sana wa wewe kupokea katika utosi wako na kupoteza ndoto zako kupitia kichwa chako. Sasa ni wewe tu ya kusema sasa nafanyaje, na kufundisha onyo. Usipende kila mtu aweke mkono wake juu yako. Na kipimo cha kutaka kujua mtu anakupenda kweli, wewe shika kichwa chake. Kama ulikuwa hujui, ndo ninakupa namna hii. Ninakwambia kipimo cha kutaka kujua huyo my husband to be anakupenda kweli, ama huyo my wife to be anakupenda kweli, shika kichwa chake namna hii, utakuta anatoa mkono wako. Ujue akiona anatoa mkono wako, jua moyo wake haujaridhia kuwa pamoja na wewe. Hilo ni jibu mojawapo tosha. Lakini mtu aliyoridhia moyo wake kuwa pamoja na wewe, ukishika kichwa chake utakuta tu anakuwa mdogo, anapoa, anapoa. Sasa my husband to be, unasema huyu ndio my husband wangu to be, unamshika kichwa, anakuhamisha kichwa, anakuambia shika ndevu. Sikiliza my dear, katika kichwa tuna uwezo wa kupokea na tuna uwezo wa kutoa. Wapo watumishi fulani wajanja wajanja utasikia ya kwamba wanasema Bwana Yesu, alafu Mungu wao anaitwa tufanye Rindeke Rikalaba, anaitwa Rindeke Rikalaba. Shika hiyo, anasema Yesu, ninakuita Rindeke Likaraba, uende ukaraba sikari ya matambaraba sika, naomba ukamponye huyu mtu. Rindeke Rikaraba amezuga lile jina la Yesu, ila hapa katikati amemwita Mungu wake Rindeke Likalaba. Na wewe unaona kweli kuna nguvu kama inaingia, unazania ni Yesu anakuja kukupona, unazania ni Mungu amekuja kukuponyesha. Ndio maana Mungu akasema mtaponyesha wagonjwa kwa jina langu, ila nitawauliza ninyi ni wakina nani. Sasa cha ajabu jiulize, Mungu anasema mtaponyesha wagonjwa kwa majina yangu, lakini nitawauliza nyie ni wakina nani. Kumbe walitaja jina la Mungu ila hawakutoa nguvu ya Mungu. Sijui ninaeleweka? Walitaja jina la Yesu lakini nguvu waliotoa sio nguvu ile. Alisema ninakuita Rindeke Likalaba zianta malashuga, ninasema nenda kamfungue kijana huyu, ninasema rabarabariba satantata. Wewe unajua mtumishi ananena kwa lugha, kumbe yuko na miungu yake, anatoa nguvu nyingine. Onyo, usipende kila mtumishi akuwekee mkono kichwani pako, usipende kila mtu ashike kichwa chako. Hii ni mbaya sana. Wengi leo wanateseka, wengi wamechukuliwa vibali vyao kupitia hii. Kuna wengine walikuwa waimbaji wazuri sana, lakini toka wamewekewa mikono ya kubarikiwa na watumishi ndo kama wamelaaniwa. Wengine walikuwa wana vipawa vya biashara vikubwa sana, lakini toka walipowekewa mikono, kile kilichopo ndani yao watu wanyang'anyi nyang'anyi wakachukua. Nataka nikwambie kitu kimoja, nikupe mfano huu. Kwa anayejua hii tabia nadhani atakuwa amenielewa vizuri sana, atanielewa vizuri sana. Hii betri ina asili ya kichwa cha mwanadamu. Unapoona huku juu unaona kuna milango ambayo iko hapa. Hii milango ya hii betri una uwezo wa kutoa na ina uwezo wa kupokea kujaa chaji. Ukichukua betri ambayo haina chaji ukaunga hasi na chanya huku na huku hasi na chanya, ile iliyojaa itampunguzia nguvu ile ambayo haina. Utakuta zote zimefanana, zimekuwa nusu nusu. Sijui unanielewa? Yamkini uko na kitu kikubwa sana maishani mwako, upo na kitu kikubwa sana katika maisha yako, lakini unakuta mtu anakuwekea mkono juu yako hapa, ananyonya kile kitu. Hata mimi ni mtumishi, lakini sio kila mtu namwekea mikono. Kuna wengine ukiweka wananyonya. Sio kila sehemu ukapige magoti na watu waanze kukushikashika kichwa chako. Acha ujinga. Amini ya kwamba Mungu aliyo hai ana uwezo wa kufanya mapinduzi dakika yoyote, ana uwezo wa kutengeneza pasipo kuwekewa mikono. Chagua baba mmoja ambaye moyo wako umemlizia, ndiye akuwekee mikono ya kukubariki. Shida zisikuchanganye ukachanganyikiwa, kichwa kikafulafula. Ninakwambia call me Apostle Alex, no matter what. Nakupenda sana na Mungu akubariki shambani, kijijini na mjini. Onyo, epuka kuwekewa mikono na kila mtu katika kichwa chako. Umeipenda hiyo? Usiache kusubscribe my channel hii YouTube, Kaka wa Madhabahuni. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.